Spika, kwa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya nishati. Nipende kumpongeza waziri na naibu wake waziri kwa kazi nzuri. Nimpongeze waziri kwa hotuba nzuri ambayo ameitoa, lakini vile vile nipongeze kwa kazi nzuri wanazozifanya hususan ni katika umeme wa REA vijijini. Pamoja na kazi nzuri wanazozifanya, bado tuna changamoto nyingi hususan katika mkoa wetu wa Tabora. Umeme umekuwa ni wa shida, umeme unakatika katika katika wilaya zote zinazopatikana mkoa wa Tabora. Kuna mradi mkubwa unaotarajiwa kutengeneza substation katika wilaya ya Urambo pamoja na Sikonge. Urambo kwenda Kaliua mpaka Kigoma na Sikonge kwenda Katavi. Lakini umekuwa mradi ambao ulikuwa na maono yake alianza toka 2016 mpaka hivi sasa ni miaka mitano, bado hatujaweza kufikia malengo. Na tatizo kubwa linalokuja hapa, mkandarasi ameshapatikana, lakini shida ni due diligence ambayo inaochelewesha sana kufikia ukamilishaji wa kupata transformer kuweza kupeleka kwenye hii mradi ambao uliopangwa Urambo na Sikonge. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi huu toka umeanza, kitu ambacho kimeweza kufanyika ni kujenga majengo ya kupokelea umeme na pamoja kuweza kuidentify njia za kupitishia umeme. Lakini changamoto za kupeleka transformer bado ni shida kubwa sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri mwezi wa tatu alikuwa wilaya ya Igunga pamoja na Uyui kuzindua umeme wa REA, ambapo wilaya ya Igunga waliweza kumweleza wanahitaji kutengenezewa vituo vya kupozea umeme, pamoja na Uyui alizindua umeme katika kijiji cha Izumba na akaahidi utawaka kuanzia Aprili, lakini mpaka leo wanakijiji wale wa Izumba wanasubiri sana umeme huo uweze kuwashwa, lakini bado haujawashwa zaidi tu ya uzinduzi. Na vile vile Mheshimiwa Spika, nilikuwa naiomba wizara iweze kuharakisha huu mpango na mchakato wa kuweza kuhakikisha transformer zinafika kwa wakati katika kujenga vituo vya kupozea umeme katika wilaya ya Urambo. Tuna changamoto nyingi sana katika mkoa wetu wa Tabora, hususan ni hizi wilaya ambazo nimesema umeme unakatika. Hatuwezi tukasema Tanzania ya viwanda kama bado hatujawa na umeme unaoweza kujitosheleza. Hatuwezi tukasema watu wajiajiri kama bado tunawakwamisha katika kuhakikisha wanajitafutia kipato na kukuza uchumi wao. Inafikia wakati kuna kina mama ambao wengi wamejikita kwenye kufanya biashara za saluni, vijana na wenyewe saluni za kiume, lakini mtu ana mteja umeme unakatika. Hauna taratibu kwamba labda leo tutakuwa tumewashiwa kwa siku 3 au 4, lakini leo umekaa tu unamwekea mteja rollers, umeme umekatika. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Tabora wananchi wengi wamejikita katika kujikita katika uwekezaji wa mashine za kukoboa na kusaga. Mashine hizo zinatakiwa zitumie umeme. Sasa kama umeme hauna nguvu, ndo mtu ameweka tu mpunga kwenye mashine yake, umeme umekatika, haujulikani unawaka lini. Tunategemea huyu mtu mapato yake aweze kupata kwa wakati gani? Wakati huo huo TRA bado inamhitaji kupeleka mapato ambayo ametokana na biashara anayofanya. Biashara yenyewe inategemea umeme. Umeme unakatika bila mpangilio. Tuweze kuangalia katika huu mkoa wa Tabora ambao kidogo kila kitu naona kama kinakuwa kiko nyuma nyuma. Tunaomba wizara mturahisishie upatikanaji wa umeme wenye tija, wenye nguvu, ili wanawake hawa wa mkoa wa Tabora wanaojikita katika shughuli zao za saluni wafanye kazi zao vizuri na shughuli zote zinazotumia umeme. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hivi naomba niunge mkono hoja. Asante sana.